Kila siku asubuhi na mapema, na leo ikiwa ni siku ya 21 ya maombi yetu ya kumshukuru Mungu kwa neema na rehema ambazo ametuonyesha, fadhili zake, ametuonyesha wema wake, nasi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo ametupa kutumika pamoja naye. Tuna kila sababu. Basi nisikupotezee muda, ninalo neno ambalo Mungu amesema nami. Hili ni neno la kinabii. Maisha yako yanahitaji unabii ili uweze kutoka kwenye hali ambayo imedumu kwenye maisha yako isiyobadilika. Ni hali ya afya, hali ya imani, hali ya uzao, hali ya kifedha, hali ya uchumi. Umedumu kwenye maisha ambayo hakika hayana ushuhuda wowote, hayana kitu ambacho kinaweza kuwa mfano kwa watu wengine, kinaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Nilikuwa namuomba Mungu nilisema kwamba ikiwa unasema mtu anayekaa ndani yako huzaa sana, huzaa huongezeka kila siku, lakini watu wamekupokea na watu wamekuamini ya kwamba wewe ni mwokozi wao, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini maisha yao yamedumaa, maisha yao hayana matokeo, hayana ushuhuda. Mungu anasema maisha ya watu yanahitaji unabii, yanahitaji kuepuka kwa neno la Mungu, na akanipa neno linalosema tumia neno la Mungu kuondoa hali zisizomtukuza Mungu. Litumie neno la Mungu kuondoa hali zisizomtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wa siku ya leo, ya kwamba tumia neno la Mungu kuondoa hali zisizomtukuza Mungu. Hali yoyote ambayo ni aibu kwenye maisha yako inamtia Mungu aibu. Wewe kama mwana wa Mungu uliokoka, uliokolewa, Yesu amekununua kwa damu na akakufanya uwe mfalme, akakufanya uwe kuhani, akakupa uwezo wa kumiliki. Halafu hakuna chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako, hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukawa mfano kwa watu. Na mimi nitakupa swali, hebu kaa utafakari kwa maisha yako, ni jambo gani katika imani ambalo unajivunia kwamba hili watu wakiniona kwangu wanaweza wakamfuata Yesu niko naye? Ni jambo gani ambalo unajivunia nalo kwamba hili watu wakiniona, wakinitazama, watasema kweli ninao Yesu? Lazima ufike kama mwana Mungu, ujiulize na kuipima imani yako uliyo nayo inafanya nini kwenye maisha yako. Imani yako uliyo nayo inaleta matokeo gani kwenye maisha yako? Na ukifika hapo uanze kujitazama, uanze kujitafakari, na kama uko kinyume na msingi na kanuni za Mungu, ndicho kinachofanya usizae na wala usilete matokeo, kwa sababu neno la Mungu ni kweli, na Yesu anasema anayekaa ndani yangu huzaa sana. Sasa kitu gani kinafanya usizae? Tukija kwenye fedha, tukija kwenye imani, tukija kwenye matendo, tukija kwenye tabia, ni mahali gani ambayo umeshinda na unajivunia Mungu kwamba mimi katika eneo hili nimekuwa nuru, mimi katika sehemu hili ninakuwa na kitu cha kusema. Wana wa Mungu wengi hawana kitu cha kujivunia katika maisha yao. Sasa tumia neno lililokuja kama nuru, kama uzima ulimwenguni, ili kufanya kubadili hali yako, ili usiwe mtu wa kumtia Mungu aibu, uwe mtu ambaye unamheshimisha Mungu. Watu wakikuona wanamtukuza Mungu, watu wakikuona wanamshangilia Mungu, watu wakikuona wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kuiga tabia zako, wanatamani kuona kitu gani ambacho umefanya mpaka unafanyaje, unaishi unapoishi. Lazima ukiwa mwana Mungu uwe na mahali ambapo unaweza ukajivunia na maisha yako kama hayajawa mfano, kama hayajawa baraka kwa watu wengine, maana yake wewe unakuwa laana, wewe unakuwa kikwazo, au unaweza ukawa mtu wa kukataliwa kwa sababu kwako hakuna kinachokupenda. Sasa kitu gani kinaendesha maisha yetu? Neno la Mungu au neno ndio linalobeba maisha ya watu. Ukiri wa mtu ndio unaweza kumbariki au kuyainua maisha yake au kuyazima maisha yake yakafa. Sasa neno ambalo liko kwenye kinywa chako, utakapoishi, utakapostawi, utakapobarikiwa, Mungu ameiweka hiyo mamlaka Kwenye kinywa cha kwako, ambacho hicho kinywa cha mtu aliyemwamini Kristo, Kristo kama mwokozi wake, maanake ndani yako iko neno la Kristo, uko uzima. Sasa unachokitamka kwenye maisha yako ndicho kinachotokea. Ukimwi wako ndio utakayekupa mabadiliko. Bwana asifiwe. Sasa twende kwenye maneno ya Mungu ambayo yatakupa kujiona wewe uko wapi, uko mahali pa laana ama uko mahali pa baraka. Tutasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari ule wa 24, 26, sorry. Joshua sura ya 6 mstari wa 26 na ule wa 27. Haya ni maneno ambayo Joshua anayatamka ili kufunga mahali. Mahali hapo anapalani. Maana yake hapo mahali alitamka neno na akaondoka. Watu waliokuja kuishi hapo mahali walijitahidi kufanya kila wanachofanya, hakikufanyika. Na hii nataka nikupe kutafakari kwamba haiwezekani wewe umwamini Mungu, umtumikie Mungu mwenye baraka zote, mwenye nguvu zote, halafu eti maisha yako yamegoma, eti hatua yako haiendi. Lazima kuna mahali, aidha kuna maneno ya kutamkwa katika roho mahali hapo, ili wewe usilete hatua, ili wewe usiongezeke. Sasa Joshua anatamka neno katika mji wa Yeriko, na utaenda kuona walioishi pale Yeriko walipata taabu ambayo haielezeki. Kila walichofanya kilikataa. Sasa kwa sababu kuna mtu alitamka neno, angalia alitamka neno. Joshua sura ya 6 mstari wa 26 anasema naye Yoshua akawapiza kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake wa kwanza, tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake wa kiume aliye mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Joshua aliyatamka baada ya kuiteka Yeriko na kuangamiza kila kilicho hai kwenye mji wa Yeriko. Alipomaliza akatoa laana na amewaagiza wote Israeli kwamba alaaniwe mtu yote atakayeujenga mji huu wa Yeriko, na kama atajenga lazima atajenga kwa damu. Ndiyo maana hatua yako ya maisha usione uendelee, haupigi hatua halafu wewe umelegea, hauchukui hatua kujitafuta. Wenzako wanapiga hatua, wewe umekaa kimya, unaanzisha vitu vinakufa, unaanzisha hivi vinaharibika. Kile unachokifanya hakiendi. Lazima urudi kwenye misingi ya roho, kwa sababu maisha yetu yanaendeshwa na roho, hayaendeshwi na mwili. Sasa Yoshua analaani hapo mahali pa Yeriko ya kwamba asiwahi kujenga mtu yoyote hapo mahali, na atakayejenga alaaniwe, na kama atajenga atajenga kwa damu. Lazima ujue kanuni za kiroho ili unapotembea na unapoenda kila mahali, kile unachokutana nacho, kile unachokifanya kiwe kimeungamanishwa na unakifanya kiagano. Sasa wewe ni mbegu ya agano, lakini unafanya mambo kwa njia za mwili. Usahau kabisa kupiga hatua. Usifurahie kwamba wewe unaishi. Maisha yako yanatakiwa kuwa zaidi ya wewe ulivyo. Sasa tunaona Yeriko inalaaniwa, Yeriko inatiwa laana, na kifungo cha Yeriko itakuwa damu tena ya watoto wawili, mtoto wa kwanza na mtoto mdogo wa kiume, lazima afe ili Yeriko ijengwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuone watu waliokuja kujenga pale Yeriko kilichokuta, ndipo napojua kwamba sisi tunayetembea na kwenda kila mahali tunatafuta matokeo, lazima tuwe tunajua hali ya ulimwengu wa roho hapo mahali pamenenewa nini, pametamkiwa nini. Katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, twende hapa uangalia matokeo ya watu waliojenga Yeriko kilichowakuta. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, tuanzie hapo. Haya mambo ndio yanayopata kwenye maisha yetu, lakini nimesema tumia neno la Mungu kuondoa hali zisizotukuza Mungu.
juu ya maisha yako. Tumeona Joshua amelaani Yeriko kwa kinywa chake, ametamka akawapa watu kiapo, maana waliapa asijenge mtu yoyote hapa, na kama atajenga ajenge kwa damu. Sasa tuone watu ambao walikuja kuishi Yeriko baadaye, ni wakati ambao hata Joshua kashakufa, hayupo tena, lakini watu wakaanza kujenga pale Yeriko. Sasa angalia kinachoweza kukukuta ukiishi mahali ambapo pamelaaniwa, mahali ambapo pana laana, mahali ambapo hapana baraka za Mungu. Angalia kinachotokea. Yeriko, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 na kuendelea. Tutasoma mstari wa 19, nasema watu wa mji walimwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi hii hujaa mapooza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu ambacho kinawakuta hawa watu wa Yeriko. Wanakiri kabisa kwamba mahali pa ule mji ni pazuri sana, panapendeza. Kama wewe jinsi ulivyo mzuri, una afya nzuri, una akili nzuri, una kila sifa na kubarikiwa, una kila sifa na kuongezeka, lakini kile unachokifanya hakidumu, hakipigi hatua, hakiendi mbele, kinakufa, kinaharibika. Sasa hawa wanasema kwamba mahali pao ni pazuri kama nini, lakini mahali pa mji huo hapafai kitu, na maji yake ni machungu, na hiyo nchi inajaa mapoza. Unaweza ukaangalia kwamba maisha yangu kama nafanya kitu na kianzisha vizuri, lakini ghafla kinazima, naanzisha hivi na ghafla kinazima. Nafanya kazi, tunamtumikia Mungu, lakini tunaona matokeo hakuna. Shida ilikuwa kwenye ule mji, ile ardhi ambayo Joshua aliilani, akasema hatakuja kujenga mtu yote hapa, hatakuja kufanikiwa mtu yote hapa, hatakuja kustawi mtu yote hapa. Lakini haya yote ni maneno yaliyotamkwa yakapalaani. Kwa hiyo maisha yako usipojua kitu gani kiko nyuma ya maisha yako, unaweza ukatembea kwenye maisha ambayo yamejaa makosa, yamejaa kila aina ya dhuluma, na kwa sababu hiyo umeshindwa kupiga hatua. Sasa watu wanamwendea mtumishi wa Mungu wakimwambia habari za ule mji, wanasema mji wetu ni mzuri, mji wetu una sifa zote, lakini mbona kila kinachozaliwa kinakuwa mapuza? Kila kinachostawi hapa hakionyeshi kwamba kina nguvu, kinaweza kuzaa, kinaweza kuleta faida. Maanake kinazaa kitu kisichokuwa na maana. Na hii ndio hali ya maisha ya watu wengi. Kama tunaweza kuwa watumishi wa Mungu, kila tunachozaa hakina nguvu, kila tunachokifanya hakiwezi kuwa imara. Lazima kama mtumishi wa Mungu usimame urudi kwa Yesu, umuulize kuna nini hapo kinaendelea. Na ukiona kwamba umeridhika, umekaa na hali ambazo zimejaa utasa na makosa, umekaa kimya, uwe na hakika kwamba unaishi maisha kama ya hao ambao na wenyewe walizaliwa hali ya kupoza, hali ya kutokupoza. Yaani ukipoza, maana yake hauna uwezo wa kufanya kitu chochote. Wewe ni mtu ambaye unahitaji msaada kwenye maisha. Bwana asifiwe. Mshamwona mtu aliyepooza? Mtu aliyepooza hata kama alikuwa kwa uso, halafu ghafla akapooza, utamuona hata kuinuka hawezi. Maana huyo mtu chochote atakachohitaji ataomba kusaidiwa. Unajua kuna Wakristo wamepooza, yaani ni Mkristo umemwamini Yesu, lakini hauna msaada na kazi ya Mungu ya aina yoyote. Yaani wewe uko kanisani kama mzigo, uko kanisani kama kero, lakini umemkiri Yesu. Sasa hali hiyo kwako itaisha lini? Lazima ujue misingi ya Mungu ili usiwe mzigo. Wewe unatakiwa kuwa baraka, wewe unatakiwa kuwa baraka au nuru, kama Yesu alivyosema ya kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni baraka. Sasa imewezekanaje wewe uliye baraka unakuwa mtu wa kusaidiwa? Hauko tayari, yaani ni mzito, yaani mpaka sasa unakera, mpaka pia kumtazama najiuliza, hivi huyu mtu kweli anamjua Mungu? Hivi huyu kweli kaokoka? Mbona huna chochote unachofanya? Huna maono yoyote, huna mpango wowote. Yaani wewe upo ni wa kanisani, Ni wa duniani. Tukikupata kanisani unasema Yesu ni Bwana, tukikupata duniani unamfanya yule ndio watu wa dunia. Yaani unaishi kiukweli, hauelewi kama wewe ni wa Yesu au wewe ni wa Shetani. Kwa hiyo matokeo haya ni hali ambazo zipo kwenye maisha kwako, yako maneno yametamkwa kwako na maneno hayo yamezuia matokeo kwako. Sasa watu hao walikutana na hali ambayo sio ya kwao kiukweli. Hawa watu sio ya kwao, hii dhana hawaijui. Wao walikuwa wanajenga, walikuwa wanalima, walikuwa wanaishi vizuri, na hapo mahali wanapopenda, hapo mahali wanapofurahia, lakini kilichowaumiza matokeo. Kila wanapojaribu matokeo hakuna, kila wanapojaribu kufanya hakuna matokeo. Wakasema mji huu unazaa mapooza. Kile walimwambia hivi, anasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia pakusini, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai, na maji yamebeba uhai. Yaani maji, kila kitu unachokifanya, kwa sababu katika ardhi yako maji, na maji kama hayafai kunywa, hayafai kupikia, hayafai kufanyia chochote, basi mahali hapo hapana uhai wowote. Vivyo hivyo neno la Mungu kama halijawa nguvu kwenye maisha yako, haliwezi kubadili maisha, haliwezi kutoka kuleta matokeo. Huyu na hakika wanasema maji yake hayafai na nchi hii huzaa mapooza. Sasa suluhu ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu lazima uwe na suluhu. Wewe kama mtumishi wa Mungu sio mtu wa kulia, lazima uwe umebeba majawabu. Hao watu wangemwendea Elisha akakosa majibu, angekuwa anamtia aibu Mungu anayemtumikia, alikuwa anamdhalilisha Mungu. Na ndivyo sasa hivi tuna watumishi ambao hawana majibu na maswali ya watu, hawana majibu na matatizo ya watu, hawana majibu na kitu gani kinaendelea. Yaani wapo, lakini ukiwauliza ufanye nini hapa mahali kunatakiwa nini, hana majibu, lakini ni mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu lazima ufike mahali una majibu na majawabu ya watu, na watu wanahitaji majibu, watu wanahitaji majibu ya maswali yao. Sasa angalia kama Elisha, watu wa mji wamemwendea Elisha, wanamwambia sisi hapo mahali petu mbona ni pazuri, mbona hapako vizuri, lakini maji haya kwetu hafai, na kila kinachozaliwa ni mapooza. Maana yake wanataka majibu, wanataka suluhu. Na wewe kama mtumishi, angalia nabii wa Bwana alichokifanya. Mstari wa 20 akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake, mkalete. Anasema mkalete. Akatoka kwenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi. Analisema neno. Tumeona Yoshua ameilani Yeriko ya kwamba asijenge mtu yote. Sasa Elisha anasema hivi, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya na hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Alitumia neno kumponya ule mji, alitumia maarifa ya Mungu kuponya mji ule, akatumia chumvi na chombo kisafi, akasema nileteeni hicho chombo ili aponye hapo mahali. Alitumia chumvi na neno la Bwana, na akasema huyu ni Bwana anayesema, anasema hakutakuwepo tena uchungu kwenye maji, wala kufa wala kuzaa mapooza. Maisha yako yanahitaji neno ambalo nitakutamkia leo ya kwamba maisha yako yasiwe na kufa wala kuzaa mapooza. Hilo ndio neno la kinabii ambalo mtumishi wa Mungu lazima utamkie mahali na ukiri ya kwamba wewe sio mtu wa kuzaa mapooza, wewe sio mtu wa aibu, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ndani yako umebeba majawabu. Elisha akaponya ule mji kwa neno. Neno hili ambalo wewe unalichukulia la kawaida, ambalo hata unapokuja kwa Mungu hatuelewi kama kweli umekuja kwa Mungu au umekuja tu kwa sababu hautarajii chochote. Mtu yoyote ambaye anatarajia kupokea Anakaa mwendo wa kumaanisha, anakaa makini kusikia kwamba leo napokea kitu gani, leo kitasema nini, ili nilete neno la kunisaidia. Sasa nasema kila aina ya laana ambayo imetamkwa juu yako kwa neno la Bwana, hiyo laana iachie, hiyo laana ikutoke, na jambo lote ambalo limesababisha mapooza ikiwa kwenye madhabahu, na kwa neno la Bwana tunaenda kuiboresha ya kwamba hakutakuwa kufa wala kuzaa mapooza. Na kitu ambacho nimemwambia Mungu juu ya hii madhabahu, juu ya hii kanisa ambalo nimeziona baraka zako, nimeona ukiinua maisha yako, ya kwamba ninakataa mapooza kwenye maisha ya utumishi wangu, ninakataa mapooza, ninakataa uzembe, ninakataa uvivu, ninakataa kila ambacho hakikutukuzi Mungu, nakataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Haya ni maombi na Mungu amenipa hii neno. Neno la Mungu linaweza kuondoa hali yoyote ambayo kwako imekuwa ni kifungo. Watu hawa kwa njia rahisi, Elisha hakuhitaji akafunge, haikuhitaji achukue mfungo. Eti Mungu niambie sasa, hapa mahali nitakufanyaje? Hapa mahali nitapatubu vipi? Walipomwambia alisema, yani anatembea na majawabu, anatembea na majibu. Haihitaji ufunge ili kubadili maisha yako. Unahitaji kulijua neno la Mungu, unahitaji kumjua Mungu. Ndio maana Mungu katika Ayubu anasema mjue sana Mungu ili muwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ufahamu wako ndio utakapokuwezesha kulitumia hili neno la Mungu kuleta matokeo. Na Elisha akauponya huo mji, hakukuwa tena na kuzaa mapooza wala kufa, mji ukapona. Anasema hivyo vile, anasema hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Bwana asifiwe. Neno la Elisha liliponya ule mji. Neno la Elisha lilileta matokeo. Neno la Elisha lilibadili uchungu kuwa baraka, leta uchungu kuwa utamu, kifo kuwa uzima. Hiyo ndiyo neno ambalo Mungu anasema na wewe unapokuja kwa ibada, acha kuwa na mitazamo ambayo haimtukuzi Mungu. Wewe na mitazamo ambayo inaleta uzima, inaleta baraka. Kuna watu toka Januari mpaka Desemba mioyo yao imejaa uchungu tu, mioyo yao imeumia. Ni watu wasioshukuru, watu ambao hawana shukrani, mioyo yao imeinama. Acha kuinama. Niinulie macho yangu, nitazame neno la Mungu ili uweze kuleta majibu kwenye maisha ya wako. Kwa hiyo tumia neno linaloweza kubadili matokeo yako. Neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni maarifa ambayo katikati ya watu wanaolia, katikati ya watu ambao wanalalamika, ukiwa na hili neno, manake wewe utakuwa unafanikiwa, wao wanalia tu, utakuwa unastawi, wao wanacheka, hawana majawabu, hawana majibu, hawana suluhu. Na Mungu ametuweka sisi kuwa suluhu, ametuinua kwa wafalme, tuwe waamuzi, tuwe watu, tulete mamlaka ya ufalme wa Mungu kwenye kila nafasi ambayo tunapita. Hii ndio kazi Yesu aliyofanya, lakini watu wa giza hawatakubali wewe upige hatua, na wako tayari kukupa baraka ya bandia, wako tayari kukubadilishia kila ambacho ulikiona umezaa, halafu ghafla wanakuwekea kilichokufa. Kila ukiangalia unaona ni kwa sababu usipojua na usipoona utajua kwamba nimezaa, kumbe ulichokizaa kimeshachukuliwa, kile kizima wamechukua, wamekupa kilichokufa. Tutaiona hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 3, sura ya 3 mstari tuanzie ule. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 tutaanzia mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Hii hadithi watu wengi wanaijua, lakini nataka uitazame kwa namna ya roho, na hii ndio kitu ambacho inaendelea katika watu waliomwamini Yesu, na hii ndio inaweza kudhihirisha wewe unajua nini. Kuna mtu maisha yake huwa hayatazami maisha yako na kitu unachokifanya Lazima uwe unatazama kinakuwa, kinaongezeka, kinaleta matokeo, au umeridhika tu na vile unavyoishi tu vile vile, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, umeridhika? Hakuna. Unajiona hakuna unachozalisha kinachoweza kusema Mungu asante na kutukuza. Ndio maana tunamaliza mwaka ukiambiwa pale kumshukuru Mungu, hakuna anayetoka, hajaona chochote, maanake ameridhika kwamba maisha ndivyo yalivyo. Lakini je, hiyo kweli sio dunia? Yesu aliyekuzaa amekuzaa usikue, amekuzaa usizae. Bwana anasema ametuweka ili tukazae. Umezaa nini? Sasa katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 19, angalia watu wa giza, kile unachofanya kikaleta matokeo, wao wamekufa, wao wanazaa mapooza, wao wanazaa vitu vilivyokufa. Mtu wa giza hata kizaa anaua, kwa sababu karama ya mauti, karama ya dhambi ni mauti. Kwa hiyo kila anachotoa kimekufa, kila anachotoa hakina amani, kila anachokifanya hakina mafanikio. Akiona tu kwako kuna mafanikio, lazima tujaribu kubadilisha, na ndicho tulikiona hapa kilichotokea. Ni hadithi ya wamama wawili, lakini jambo la kiroho kabisa. Kinachofanya mtumishi wa Mungu adhihirishe ule uwezo wa kutatua tatizo. Na kama ni mtumishi hauna uwezo wa kuleta majibu, hebu jiulize mara mbili juu ya utumishi wako. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 19 anasema, ndipo wanawake wawili makahaba walikwenda kwa mfalme wakisimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilipomlaza, anasema mmoja, nami nalilaza nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku, anasema, kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi na nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kitu kinachoendelea hapa? Hawa mama walikuwa ni watu wasiomcha Mungu, Biblia imewaita ni makahaba kabisa, lakini wote walizaa. Mmoja kati yao akamlalia mwanaye akafa. Alipoona mwanaye amekufa, alichukua yule aliyekufa akaenda kubadilisha, akaweka aliyekufa, akamchukua aliye hai akamweka kwake. Kimemo kikaja, wote wakaamka asubuhi. Mmoja anataka kumnyonyesha mwanaye, anaona mtoto mbona hatikisiki, akamwangalia vizuri, akakuta sio mwanaye. Kesi hiyo ikaamuliwa na wao wawili, hawakukubaliana, ikabidi waite watu, watu wakaiamua hiyo kesi, ikashindikana. Kesi ikatoka mpaka ikafika kwa mfalme. Wanagombania nini? Mtoto huyo kachukua kilichokufa kamwekea mtu mwingine ambaye anaona kwamba yeye hawezi kubeba kilichokufa. Maisha ambayo hayana matokeo yanaumiza. Kazi yoyote unayofanya isilete matokeo. Utakapoona mwenzako anafanya jambo likaleta matokeo, utatamani ungekuwa wewe, kwa sababu kanuni ya maisha ya mwanadamu, hakuna aliyeumbwa ashindwe. Bwana asifiwe. Hakuna aliyeumbwa hapa duniani kwamba wewe nimekuumba uje kushindwa. Yesu anasema kabisa ya kwamba nimekufanya uwe hodari, nimekufanya uwe imara kwa kazi njema. Kwa hiyo matokeo mabaya kwa mtu yoyote yanaumiza, hasara yoyote ambayo mtu anapata inaumiza moyo wake na akili yake. Kwa hiyo huyu mama alipoona mwanae amekufa na mwenzake amelala na ni usiku, wako wawili, akambadilishia.
Mimi sitaki kilichokufa, nataka kilicho hai. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yetu, adui ni mwepesi kuweza kuangalia huyu mtu anaelewa kwamba yeye ana uzima, huyu mtu anaelewa kwamba baraka hizo ni zake, huyu mtu anajua kwamba amepewa mamlaka ya kumiliki. Adui akiona utu na umelala fofofo, huna habari, huna habari, anakubadilishia, anakuwekea kilichokufa. Unaona maisha yako ghafla yameporomoka, haujui chochote, na ndicho kinachoendelea kwenye maisha ya wana wa Mungu. Hata uliokoka, unaokoka sasa hivi, shetani anaona sasa huyu ameokoka, amekuwa mwana wa Mungu, huyu atatajirika sasa hivi, huyu atastawi kwa sababu ametengwa na Kristo, ameondolewa kizuizi, ameondolewa vikwazo. Shetani ataangalia ufahamu wako, unafahamu nini? Akiona ufahamu neno la Mungu vizuri, anachokifanya kubadilisha, anazichukua baraka zako, ahadi zako kwa Mungu anachukua. Sasa usipojua, maana yake utakaa na ile hali. Lakini nataka niseme mchana wa leo, hebu shtuka, usikubaliane na hali ambazo hazina amani, hazina baraka, na wewe umekaa umekubali. Wewe hujaomba kuwa hivyo, wewe umeomba iweze kuleta matokeo ya Mungu na macho yako kwenye maisha yako. Sasa angalia kesi hii ilivyotatuliwa. Anasema nilipoondoka asubuhi ninyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Huyu mama alimwangalia usiku, asubuhi bado hakujapambazuka, anakuta amekufa. Lakini kulipokucha akaangalia sana, jana alitafakari sana, akajiuliza maswali kwamba kwa nini huyu mtoto wangu, yaani alipomwangalia akajua huyu sio wangu. Kesi ikaachia hapo. Utakapojijua kwamba haya sio maisha yangu, nimeahidiwa ahadi zote za baraka, baraka za kiroho umeahidiwa, tena nasema zote, baraka za mwilini umeahidiwa, baraka za mijini kumiliki umeahidiwa, mashambani umeahidiwa, kwenye mifugo umeahidiwa, kwenye unga umeahidiwa, kwenye kila kitu utakachotia mkono wako kufanya umeahidiwa. Lakini angalia biashara za wana Mungu, hata kupika zijulikane hata Morogoro hakuna. Miaka 10 tunafanya biashara. Sio kujiuliza kwa nini biashara yangu haiongezeki na kwa nini sijawahi kujiuliza. Yaani niko hivi hivi tu, miaka inakwenda, niko hivi hivi tu, na ninalo neno ambalo limepasua anga, ninalo neno ambalo ni nuru ya ulimwengu, ninaye Roho ambaye hana mipaka. Haujai kujiuliza. Na huyu mama asingejiuliza, manake asingepata mtoto wake. Sasa angalia kesi baada ya kufahamu, shetani hata ukijua bado anashikilia, lazima angane kweli kweli, usikubali mpaka umshinde shetani. Sasa angalia kinachotutesa, hatuko tayari kung'ang'ana na kanuni za Mungu, kulifuata neno la Mungu mpaka tuone limeleta matokeo. Sasa mstari wa 22 anasema, ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, vivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wako ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Unajua kinachoendelea hapa duniani, sisi watu wa Yesu tunasema Yesu ndio Mungu wa kweli, Yesu ndio kila kitu, Yesu ndio kila kitu. Unajua sisi tunacheza game kama hii, yaani picha ya walokole na wasio walokole duniani tunafanya hivi hivi, na upishi wetu kila siku uko hivi. Hata injili tunayohubiri, maanake tunataka kumtangaza Yesu wetu ndiye anayeokoa, Yesu wetu ndio wa kweli, Yesu wetu ndio Bwana wa uzima, Yesu wetu ndio Mwokozi, Yesu wetu anasamehe dhambi, Yesu wetu anaponya, Yesu wetu anarehemu, Yesu wetu anabariki, Yesu wetu ana nguvu, Yesu wetu ni jana na leo na hata milele. Tunawaambia watu ya kwamba hakuna kama Yesu. Ukija kwa Yesu kuna baraka zote, ukija kwa Yesu kuna raha zote, ukija kwa Yesu kuna uzima, ukija kwa Yesu utakuwa nuru, ukija kwa Yesu utakuwa baraka. Haleluya, haleluya. Tunahubiri kweli, alafu jamaa anakuambia, "Yesu nini Bwana?
Huyo Yesu hana wote, mbona mmekuwa maskini? Hamna wote ombaomba nyinyi, mnataka sadaka, mnataka sadaka nyinyi. Sisi ndio tuna Mungu wa kweli, ule mtoto ndio kuzuri. Haya yote ndio yanayoendelea hapa duniani. Sasa atakayeshinda ni yule atakayezidisha Mungu wa Eliya ambaye atanyamazisha miungu yote ya mbali, atazimisha kila pando ya Ibilisi, atanyamazisha maneno yote na kelele zote na kumdhihirisha Yesu wa kweli anaotenda kazi. Ndio maana nimesema kama tunamtumikia Mungu, lazima neno la Mungu liwe hai, neno la Mungu liweze kuleta heshima ya Mungu katika maisha yetu, na kama hatuwezi, maana yake maisha yetu yatakuwa aibu, maisha yetu yatakuwa ya dharau, watu watatudharau, watu wataona kwamba hakuna wanachoona kinachoendelea, ndicho ambacho kinaendelea. Lazima ujue na ujue wewe una uzao usiokufa. Anasema sisi ni uzao usioharibika, yaani tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Hiyo mbegu haifi. Na huyu mama kajua mwanangu hajafa, mwanangu yuko hai, mwanangu ni mzima. Akiwa anasema mwanao amekufa, akasema hapana, mwanangu yuko hai. Kwa hiyo lazima